Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. To all our African listeners, Bwana Asifiwe.
Bwana asifiwe kwa wasikilizaji wetu wa Afrika.
To all those that know English, praise the Lord.
Kwa wanaoongea Kiingereza, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
For this is the day of which the Lord has made. Let us rejoice and be glad.
Hii ni siku Bwana aliyotenda,
Let us be glad in it.
tufurahie, ni neema.
We find it a privilege and an honor to be before God's people, to be able to bring forth the bread of life.
Kunyenyekea kuwa mbele za watu wa Mungu, kuleta mkate wa uzima.
I pray that what we say and what we do encourage you,
Tunaombea neno tutakalosema likupe moyo, likutie nguvu katika Kristo, kijua kwamba asema Bwana.
strengthen your walk with Christ, and knowing thus says the Lord. Well, man of God, Bishop has translated at this time and resting in the Lord. Bishop Facing, he said, you know, it's good to hoop and holler and jump, but
Kuna mtumishi wa Mungu sasa hivi ameitwa, amenyakuliwa na Bwana, alisema ni vyema kushangilia na
it's better to hear the word of God and learn the word of God and feast on the word of God.
kupiga kelele nyingi ni vyema, lakini ni vyema kujifunza neno la Bwana.
It's much more beneficial. And then another great man of God, Bishop Keith G. Allen, he would say, praise, he said, praise if it's nobody there.
Mtumishi mwingine Askofu Keith Allen anasema kama hamna mtu mwingine,
He said, praise the Lord as though the house is full.
msifu Bwana kama vile nyumba imejaa, nyumba ya Mungu imejaa.
So saints, we owe the Lord.
Tuna deni kwa Bwana,
We have so much to thank the Lord for.
tuna mengi sana kumshukuru Bwana.
These are trying times.
Hizi ni siku za majaribu, hizi ni siku za mwisho,
These are the last days. And there's no doubt about it.
wala hakuna shaka Yesu anarudi na anarudi hivi karibuni.
Jesus is coming, and he's coming soon. Are you ready?
Je, uko tayari?
He don't want you getting ready. He wants you to be ready.
Hataki akukuta unajitayarisha, inabidi akukute uwe tayari.
Amen. Amen. We're going to get into our lesson today.
Tutaingia kwenye somo la leo.
And our lesson will be coming from 2 Timothy
Somo letu linatoka Timotheo 2, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 19.
2:19. And the name of the title is
Na somo la leo linasema
God Knows My Name.
Mungu analijua jina langu.
How about you?
Vipi la kwako?
How about yours?
How about la kwako?
But the title is How God Knows My Name.
Somo la leo ni kwamba Mungu ajua jina langu.
And I have in parentheses, how about yours? Because do you know where you are in Christ for God to know your name?
Na swali aliloliongezea ni kwamba je, unajijua pale ulipo kwa Mungu kujua jina lako?
It's important that you know.
Ni muhimu sana ujue, uwe na hakika.
Even the Lord said himself said, it's for you to know the mysteries of the gospel.
Hata Mungu mwenyewe alisema ni wajibu wetu kujua siri za mbinguni.
Lord, why do you speak to us in parables? It's for you to know the mysteries of the kingdom.
Ni juu yetu kujua siri za ufalme.
He opened their understanding when they didn't understand.
Alifungua ufahamu wao wakati wasipoelewa.
The word of God said, get wisdom, get an understanding.
Neno la Mungu limeshatuambia tutafute maarifa, tutafute uelewa na hekima.
Amen. God knows my name.
Mungu ajua jina lake.
Hallelujah. And I have some examples, and I'd like to share the word with you to get you to think about your name and where you are in Christ.
Yaani atatoa mifano kuweza kutusaidia kujibu swali hili.
I would like for you to read in Swahili, 2 Timothy 2:19.
Tutasoma waraka wa pili wa Timotheo 2:19. Nitasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Lord.
Inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
2 Timothy 2:19. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his. And let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity.
Amen.
Is that 100%?
Yes.
Thank you, Lord. So, nevertheless, no matter what anybody say, first of all, here's Paul talking to Timothy, this bishop of the church, giving him instruction on how to keep the house of God in order and how not to be influenced by the world.
Timotheo alikuwa anapewa maelekezo jinsi ya kuenenda, sio kama wa dunia.
Because people will come with profane and profane babblings,
Watu wanakujaga tu na mazungumzo yasiyokuwa na faida.
vain babblings to bring about a whole bunch of discord and unrighteousness and a whole lot of debate.
Watu wanataka tu ubishi usiokuwa na faida kuhusu maneno ya Mungu.
And the man of God is telling them, beware of these things.
Na mtumishi wa Mungu alikuwa anamuonya awe afahamu hayo mambo, awe na tahadhari.
And he even gave an example of Hymenaeus and another that even said that the rapture had taken place,
Hata wengine walikuwa wanasema kwamba kunyakuliwa kumeshatokea,
where they had caused many to error
akasababisha wengi wakakosea, walikosea Mungu.
and persuaded many, they caused many to fall short in error, believing what they're saying.
Wengi wakaamini na wakamkosea Mungu, wakapotea njia.
Hallelujah. But nevertheless, the foundation of God stands sure. And with this seal, God knows you.
Lakini cha muhimu hapa ni kwamba Mungu anakufahamu.
He knows those that have been, hallelujah, that have been baptized in his name and received the Holy Ghost.
Anawajua wale waliobatizwa kwa jina lake na wamepokea Roho wa Bwana.
Hallelujah. Have took on his holy name.
Haleluya. Na wamepokea jina lake takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, my sheep hear my voice, and another they will not hear.
Anasema kondoo wake wanamfahamu na wasikia sauti yake, na mwingine hawatamsikia na hawatamfuata mwingine.
Another they will not follow. Hallelujah.
Haleluya.
So the topic, your name has meaning and purpose.
Yaani leo tunajifunza na kukumbushana kwamba jina lako lina maana na lina makusudi.
Your name, my name, hallelujah, Evangelist Sims' name, it has meaning and purpose.
Jina lako, jina langu.
And the names that the world call you as a Christian,
Na majina sangine tunayoitwa kama sisi wa Kristo,
they could be negative. They can call you all kind of names. They call you all kind of examples that call you anything but a child of God. But God identifies you as a saint.
yaani tunaweza tukaitwa na watu wa dunia majina tofauti ambayo sio ya kubariki, lakini Mungu anatutambua kwa majina.
Hallelujah. Being a baptized believer in Christ Jesus, being filled with the Holy Ghost, you're a saint.
Yaani wewe ambaye unamwamini Kristo na umebatizwa kwa jina la Yesu, Mungu anakuita wewe ni mtakatifu kutokana na neno la Mungu.
It don't take two miracles to be a saint.
Haitakiwi kwamba ufanye miujiza ili uwe mtakatifu.
It don't take a room full of men to say, hey, you're a saint.
Sio lazima mkutano ufanyike ukubalike kwamba wewe ni mtakatifu.
It takes the Holy Ghost, the Spirit of God in you.
Inataka Roho wa Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Being a new creature in Christ Jesus.
Ukiwa kiumbe mpya katika Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Your name not only identifies you, but also your future and purpose with God.
Yaani jina lako linakutambulisha wewe, lakini pia linakutambulisha hatima yako na Mungu.
Your future and purpose. What is that? Because we're predestinated. And
Yaani kila mtu amezaliwa kwa makusudi, ana makusudi duniani.
if you look at a lot of names, if you look it up in Hebrew and Greek and in Latin, you'll find that there's a meaning, a definition for your name.
Ukiangalia maana ya Kiyahudi, Kilatin, Kigiriki saa nyingine utajua jina lako lina maana fulani.
A good name is rather to be chosen and great than great riches, and loving favor rather than gold and silver.
Loving favor. Yaani jina jema ni bora lichaguliwe kuliko tajiri wala kibali na wanadamu, kuliko hata dhahabu na almasi.
A good name is better than having gold and silver.
Jina jema ni bora kuliko dhahabu na silver.
Proverbs 22:1.
Mithali 22:1.
See, many of us have attained favor
Wengi tumepata kibali,
because of maybe mother, father, or someone that might, they were meek, they were humble, and they worked hard, and they had favor among men. And then when their name was brought up of them being a relative or you being associated with them in work, they said, oh, you, hey, we can trust that person.
wengi wamepata kibali, wamesaidiwa kutokana na wazazi wao, walitengeneza sifa njema katika maisha yao.
I don't mind. Let's hire him. Let's hire her because such and such is a good friend of mine. I work with him, and he recommend, or such and such recommend Elder Sims because he's such a good man.
Yaani mtu anasema kwa sababu sifa yake ni njema, nilifanya naye kazi, namfahamu, ni mtu mwema, tumpe kazi mtu huyu.
Some of us have gotten jobs, gotten various opportunities because of someone else's reputation of being righteous and Being meek and humble and showing love.
Wengi tumepata kazi, tumepata fursa mbalimbali kutokana na mtu ambaye tumehusiana naye, ambaye alikuwa ni mtu mwema na mtu ambaye ana tabia iliyonyooka na anamwogopa Mungu.
Let me give you an example. Abraham
Hapo mfano Abrahamu,
means exalted father,
jina lake linamaanisha baba aliyeinuliwa,
father of multitude.
yaani baba wa wengi.
That's what Abraham means.
Ndio maana yake ya jina Abrahamu.
And before, he never knew, after he was born, God told him of the promise that he would be as the stars in the skies are numerable, that his people will be unnumbered. It won't be a number, even with the sand on the seashore, that it will be unnumbered, his children, his people, his lineage.
Alishaambiwa kwamba atakuwa na watoto wengi kuliko mchanga wa baharini, watakuwa ni wengi mno.
So he being the father of many nations.
Baba wa mataifa mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
As numerous as the stars in the sky and the sand on the seashore, without count, that's how many children you're going to have.
Amina, ndio aliambiwa hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
It's nothing too hard for God. It's nothing impossible with God.
Hakuna kigumu kwa Bwana, hakuna kisichowezekana kwa Bwana.
It's Sarah. So what do Sarah mean in the Hebrew? It means lady, princess,
Sara maana yake mama, mke wa mfalme, wa mtoto wa mfalme, binti wa mfalme, mwanamke mwenye heshima, mwenye furaha.
noble woman, happy, joy. Hallelujah.
Haleluya.
And she was happy. She was 90 years old. At first she laughed
Mwanzoni alicheka aliposikia hiyo.
when Abraham welcomed the angels and prepared a meal for them, and the man of God said that Sarah will have a child.
Rebecca.
Huh?
She thought it was ridiculous.
And his name will be Isaac. And she laughed. And
Sara alicheka aliposikia kwamba atazaa mtoto, na yeye alikuwa mtu mzima.
she thought that was so funny.
Aliona ni cha ajabu sana.
And just what? So she said, he said, well, why did you laugh, sir? She said, I didn't laugh. He said, I heard you. You're going to have this child.
Aliambiwa mbona ulicheka? Akasema sikucheka, alisikia.
And God named the child.
Na Mungu akampa jina yule mtoto.
God told the holy men of who their children were going to be. They were with purpose. Your name has purpose.
Jina lako lina maana maalum, lina sababu.
But you can change it.
Lakini unaweza kalibadilisha kama sio jema, inaweza kubadilika kwa jema au kwa baya.
It can be changed for your better or for your worse.
Wewe mwenyewe unaweza kalibadilisha.
The choice is up to you.
Yaani uamuzi ni wako.
Hallelujah.
Haleluya.
You might have had a rocky start, and there's some that in the Bible that had rocky starts, but they had a blessed ending.
Inawezekana mwanzo wako ukawa mgumu,
I'm sorry.
lakini mwishoni wakuwa na baraka. It's okay.
So I want to say that Sarah, once she had Isaac,
Sara alipomzaa Isaka,
her name was fulfilled.
jina lake likatimilika.
Before she had the child, it was lady, princess, noblewoman, happy, and joy.
Kabla ya kuwa na mtoto.
And just what? After she had him, she rejoiced the fact that she was able to feed her child at the age of 90.
Unaona, baada ya kumzaa Isaka jina lake lilitimilika kwamba Mungu alimpa kweli furaha.
Not only to give birth, but to be able to feed him. And she rejoiced.
Na alifurahia.
Where before she was tormented for the fact that she could not give her husband, Abraham, a man-child.
Na wakati huo kabla ya hapo alikuwa anasumbuka kwamba hawezi kumpa mume wake mtoto,
And that he would not be the firstborn from her.
na kwamba yani hatapata mzaliwa wa kwanza kutoka kwake.
Huh? But the promise was given to Isaac.
Lakini ahadi ilikuwa ni ya Isaka.
Amen. So moving on, so Sarah, we give an example of names
Kutoa mifano ya majina
and their meaning. And here's Isaac.
na maana zake. Isaka
Isaka, what do that mean? It means in the Hebrew, he laughs.
ina maana gani? Ina maana hucheka, atacheka, furaha, yani kicheko.
Will laugh. Laughter. Huh? And God has made him glad. Huh? Even when he went to sacrifice his own son. Huh?
Hata alipoenda kutoa kafara ya mwanaye, Mungu alimletea yule
God had a ram in the bush. He was happy that the Lord was happy with him for his faithfulness.
kondoo kwenye kichaka.
Hallelujah. He was happy with the wife that he had.
Haleluya. Alifurahia mke aliyempata kutoka mbali, akafurahi.
From afar off. He could look at it and say, wow, here she comes.
As for me, thank you, Lord.
Akasema huyu ni wa kwangu pekee. Asante Yesu.
He was happy.
Alifurahi.
And Jacob meaning in Hebrew,
Yakobo inamaanisha kwa Kiyahudi
seizing by heel, by the heel.
anakamata kwa kisigino,
It said to follow, to be behind, huh?
kufuata, kuwa nyuma ya
To circumvent, overreach.
kuzunguka au kuchuchumalia, yani unachuchumalia.
Jacob have I loved, but Esau have I hated.
Yakobo alimpenda, Esau alimchukia.
He was behind, his brother was going out first, but he grabbed him by the heel.
Kaka yake alikuwa anatoka kwanza, lakini akamkamata mguu.
He grabbed him. Huh? Esau, he was a hunter. He was out there in the field, and he was always out doing, he was out with his buddies, but
Esau alikuwa mwindaji.
Jacob, he stayed around the house.
Yakobo alikuwa anakaa karibu na nyumbani.
He stayed around the house. He stayed close to mama.
Alikuwa karibu na mama yake.
Huh? Thank you, Lord.
Asante Yesu.
And in that, you know the story about even how Esau had came home. He was hungry, and he sold his inheritance for some soup.
Na unaona story ya Esau ilivyoishia. Akauza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya bakuli la supu.
It's no wonder why God was upset with him.
Ndio maana Mungu alimkasirikia.
Huh? Mama helped with disguising him
Mama alisaidia katika swala lile.
to get him to emulate his brother
Akajaribu mama alisaidia Yakobo kuonekana kama ni kaka yake Esau.
before Isaac, because Isaac's eyes was faded at that time. He was, you know, he couldn't see real good.
Macho ya Isaka alikuwa alikuwa haoni vizuri.
But he wanted to bless his son. He had made in his mind that once he got his soup, got his venison, that he was going to bless his son.
Alikuwa anajua kupata supu ile atambariki.
But he laid hands and he blessed Jacob.
Akambariki Yakobo bila kujua bara yake.
And in your leisure, look it up, Google Jacob, Esau, and get into the story as a read for this week, a Bible study.
Tafuta muda wako usome.
We may review another time, but we're going to move on. I'm telling you how these names are and the meaning of it.
Meaning.
Hallelujah. Here it is to be able to wrestle with an angel
Aliyepambana, kuna aliyepambana na malaika usiku nzima.
all night long. Hallelujah.
Haleluya.
The angel said, let me go. I won't let you go until you bless me.
Akasema sitakuachia mpaka utakaponibariki.
I won't let you go till you bless me. That's what we all should be saying.
Ndio tunapaswa kusema, Mungu sitakuachia mpaka unibariki, mpaka ubadilishe maisha yangu.
Lord, I won't let you go until you bless me. Lord, I need a blessing.
Nahitaji baraka yako.
And he's going to tell you how to be blessed.
Na atakwambia jinsi atakavyokubariki.
If your sacrifice isn't acceptable, he'll tell you what you need to be acceptable.
Kama kafara yako inakubalika, atakwambia iko katika neno lake.
It's in his word. Hallelujah.
Haleluya. Israeli. Talking about Israeli.
God, so he changed his name to Israel. Huh? And that means God contended,
Maana Mungu aliyepambana na Mungu, aliyepambana na Mungu, aliyeshinda na Mungu, ndio jina lake maana yake.
wrestled with God, triumphed with God. That's his name. Thank you, Jesus. God will change your name.
Asante Yesu. Mungu atabadilisha jina lako.
He will change your name. He says that how he would write his name.
Alisema jinsi ambavyo ataandika jina lako, tutalijua jina lake jipya.
We will obtain his name. We will know his new name. Hallelujah.
Haleluya.
It's an appointed time for everything.
Yaani kila wakati kuna wakati wake.
But we thank God. We thank God because God, I thank God because God knows my name.
Anamshukuru Mungu sababu Mungu analijua jina lake.
And you look at Joseph,
Ukimwangalia Yusufu.
huh? Yusuf, where God said that he had a dream, and he told Jacob and his brethren, the 12 tribes,
Akamwambia makabila yale 12
they come out, Jacob comes out of Jacob. One, he told his brothers, because he was 11th son,
waliotoka kwa Yakobo. Yusufu alimwambia kaka zake
that I see that one day that you all, I dreamt a dream that all of you are going to bow down before him.
kwamba aliota kwamba kuna siku kaka zake watamsujudu.
And Jacob said, oh, really? I'm going to bow down before you? I'm paraphrasing.
Wakamwambia, yaani kweli utaona kitu kama hicho?
Okay. All right. Yeah, go to bed.
Nenda ukalale.
I don't want to hear this. I'm God's man.
Hataki kusikia mambo kama hayo.
And he, you know, I guess, maybe he just thought it was an error on his son's behalf, and he just Maybe it was a dream, but he didn't think it was the right dream.
Alikwazika. Ya, aliona hakuona kama ni ndoto ilikuwa sahihi.
But because of the famine in the land, and then you know the story, and Joseph, him being made governor
Unajua kisa hiki kilivyoenda, Yusufu akaishia kuwa ni diwani au governor sehemu ile.
over Egypt, how the Pharaoh knew that it would be 7 years of plenty and 7 years of famine, and how he put Joseph in charge to make sure that all is well.
Kwa kuna njaa. Akamweka Yusufu asimamie.
Well, when Jacob found out that there was food, provisions in Egypt, he sent his sons to go purchase.
Yakobo alipojua kuna chakula upande ule ule Misri, akatuma watoto wake wakanunua chakula.
And you know the story that when they found out that when Joseph revealed himself
Unajua ilivyoishia. Yaani Yusufu alivyojitambulisha,
to his father and to them, they bowed down.
waliishia kumsujudia. Hata hivyo waliishia kumsujudia.
The prophecy was fulfilled. Huh? And what did Joseph mean? It means he will add
Yaani maana yake Yusufu maana yake ataongezea,
and increase, and that he and to talk about power
ni kuongezeka, ongezeko, yaani nguvu, uweza,
and influence
mamlaka,
and
ucha Mungu, piety, piety, piety or piety.
piety. Piety is authority. Piety.
Yeah.
No, piety.
Piety.
Piety. It's having authority.
Kuwa na mamlaka.
Not just power and influence, but he, you know, having it goes in conjunction with that power and authority to do it.
Mamlaka.
He was second to Pharaoh.
Yaani alikuwa ni wa pili baada ya Farao.
He had the authority to do whatever needed to be done.
Alikuwa na mamlaka kufanya chochote kile kinachotakiwa, na alikuwa kwenye kazi yake.
And he was on his job. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he ended up being able to be a help to his own people with food and good land in the land of Egypt.
Aliishia kuwa msaada kwa watu wake, chakula na ardhi katika kule Misri.
Hallelujah.
Haleluya.
God made a way through Joseph.
Mungu alitengeneza njia kupitia Yusufu.
Amen. But you look, to pull out, to draw out Moses. He was drawn out of the water.
Musa alivutwa, alitwaliwa samani na kunywa maji.
He came from the water. And that's what it means in Hebrew, to pull out Moses. Gideon. Huh? Gideon. Gideon means great warrior.
Gideoni ni mjasiri, ni shujaa anayekata.
One who cuts down. Huh? Joshua, to save.
Joshua kuokoa maana yake.
Hallelujah. Huh? Yahweh is salvation.
Joshua maana yake Yahweh ni ukombozi.
Amen. Joshua's original name,
Joshua jina lake halisi ni Hoshea,
Hoshea, means salvation.
maana yake ni ukombozi.
Do you see how God, how you see the names that they have and the definition for their names, huh?
Unaona maana ya majina yao.
Having meaning.
Kuwa na maana,
Because it goes with their future.
inaendana na siku zao za mbeleni,
It goes with a future line of what need to be done.
inaendana na yani umuhimu wa hatima yao.
Huh? A lot of us don't meet that future line because we alter it with things of the world.
Wengi wetu hatufikia hatima yetu ya Mungu, ya kimungu, kwa sababu tunajichanganya na mambo ya dunia.
There are certain things that we have to encounter and we have to go through, but a lot of times we change our future, we change our outlook on what God has planned for us
Mara nyingi tunabadilisha hatima yetu ya Mungu aliyotupangia
with getting caught up of things that's not beneficial in vain,
na kujichanganyisha na mambo ambayo hayana faida, hayana maana,
and not knowing and not even seeking God.
wala hata kutomtafuta Mungu.
Where God has made provision for you,
Wakati Mungu amekutengenezea njia,
despite your situation, despite your trials.
isipokuwa na changamoto zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Jacob waiting 21 years to get the woman that he really wanted.
Ona, Yakobo alisubiri miaka 21 kupata mwanamke anayemtaka.
Huh? Well, yeah, but at the same time, he endured and he went through, and in the end, he was blessed, being, hallelujah, having the father, being the father of the 12 tribes of Israel.
Baadaye yani alibarikiwa akawa baba wa Mataifa ya 12 ya Israeli,
having a change of his name.
akabadilisha na jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
And there are other examples where we'll get to those.
Kwa mifano mingi tutaizungumzia kwa kifupi.
But David means beloved,
Daudi maana yake apendwaye,
a man after God's own heart.
mtu ambaye ni karibu na moyo wa Mungu.
Solomon meaning peace.
Solomoni maana yake amani.
David had too much blood on his hands.
Yaani Daudi alikuwa na damu nyingi mikononi mwake, alimwaga damu sana kwenye vita.
But the promise being Solomon would be in peace. The land would be in peace.
Solomoni aliahidiwa amani katika nchi,
Hallelujah. So we just want to thank God for, hallelujah, and then on top of that, making Solomon one of the, not just the richest, but the wisest
lakini akampa Mungu Solomoni hekima ya kuwa baraka ya kuwa na hekima na kuwa na tajiri wakati ule kuliko wote.
in the world. And all he did was humbly ask the Lord on how to discern good and evil concerning his people.
Na aliomba tu Mungu amsaidie kuweza kuongoza watu wake sawa sawa.
And that's when God went beyond that and blessed him, because he didn't ask for something for himself, but concerning the people.
Ndio Mungu akamuongezea akampa na utajiri, kwa sababu hakuomba kitu cha ubinafsi cha kwake mwenyewe.
You truly want to be blessed, make a sacrifice for God's people.
Kama unataka kweli Mungu akubariki, hebu jitoe kafara kwa watu wa Mungu, kwa kazi ya Mungu.
As you give unto the least of my brethren,
Unapotoa kwa wadogo kuliko wote katika Bwana,
naturally or spiritually, the Lord said, you do it as unto me.
kimwili na kiroho, Mungu anasema unafanya kwake yeye.
You bless them, you bless me, God said.
Ukiwabariki unambariki Mungu,
Because are you doing what I command you to do?
kwa sababu unafanya yale aliyokuamrisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And here's Saul, meaning ask,
Sauli maana yake kuuliza,
question,
swali,
asked for,
aliyeulizwa, aliyeombewa.
prayed for. This is the man's name.
Hii ni jina la mwanadamu.
He was the first king of Israel.
Alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
They asked for a king. They asked Samuel, give us a king. Can we have a king?
Waliomba wapewe mfalme.
You got a king. It's the Lord. But we want a king like all the other nations.
Akaambiwa na Mungu ni Bwana. Akasema hapana, nataka wafalme kama wengine.
They asked for a king. They prayed for a king.
Waliombea mfalme, yani mfalme.
Samuel went to the Lord and told, he said, the Lord told him not to be sad because they didn't do this against you. They're doing it against me.
Mungu akamwambia usiwe na huzuni, hawajakufanyia wewe, wamenifanyia mimi, wamenikataa.
And then he sent Samuel back to warn them that if they get a king, they're going to have to serve that king, them, their children, and they're going to have to fight his wars. They're going to have to serve his table and so forth. They say, we don't care. We want the king.
Waliambiwa mkipata mfalme mtamtumikia, atawapelekeni vita, watoto wenu watamtumikia. Wakasema hatujali, tunataka si mfalme.
So they asked. They prayed for him.
Waliomba kwa ajili yake.
They questioned, why not?
Walio kwa nini?
But nevertheless, it came true.
Lakini ikaja kweli.
Even Saul, he asked when he was introduced. I believe the scriptures say he was introduced to the prophets in the land.
Hata Sauli alipotambulishwa kwa manabii
And there was a question said, the question was, is Saul a prophet?
wakasema, kwani Sauli ni nabii?
Huh? Before he sinned before God.
Kuna roho ya Mungu alimwangukia akawa anatoa nabii kabla ya kutenda dhambi.
That's the question that was asked. Huh? It goes right along with his name. And you know the rest of the story.
Unajua story yake ilivyoishia, kisa chake.
Paul in Latin means small, humble.
Paulo kwa Kilatini na maana ndogo, mnyenyekevu.
Paul was very humble.
Alikuwa mnyenyekevu sana.
Hallelujah. And the epistles he wrote, I believe he wrote the better of all the epistles in the New Testament to the churches.
Aliandika vyema sana kwa
Apostle Paul. Hallelujah.
Mtumishi Paulo.
Small and humble. But his name was Saul.
Ndogo na mnyenyekevu. Jina lake ni Sauli.
And after he received the Holy Ghost, his name was changed to Paul.
Alipopokea Roho Mtakatifu, jina lake likaitwa Paulo.
Sometimes you would have in the same family two that might have the same name.
Kwa sababu kwenye familia saa nyingine unakuta wawili wana jina moja.
But it would be a differentiation, or it would be a distinction of this type of change.
Inaweza kutofautisha yani tofauti kama hizi.
If he had another in his household
Kama kuna mtu mwingine kwenye nyumba yake anaitwa Sauli
named Saul, him calling himself Paul, it would be accepted.
na yeye akajiita Paulo, inakuwa inakubalika.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah, meaning God is salvation.
Isaya maana yake Mungu ni ukombozi.
Hallelujah. And you read, hallelujah, in the Old Testament, how he lifted the Lord up and And what God commanded him to write and to proclaim in Israel and the state that they were in and so forth, and had to be addressed by the prophet. God is our salvation. We shouldn't look to any other.
Ukisoma kitabu chake anazungumzia jinsi ambavyo alikuwa anaelezea jinsi Mungu ni mkombozi.
Hallelujah. Jeremiah means, hallelujah,
Aliongozwa kuandika mambo mengi. Yeremia maana yake
that I will exalt, to exalt, Yahweh.
Yawe atainua, kuinua.
Yahweh will exalt.
Yawe atainua.
God will exalt.
Mungu atainua. Ndio maana jina lake Yeremia.
Hallelujah. One of those I think they was one of those weeping prophets, huh?
Yeremia.
Oh, don't say nothing to me, Jeremiah. Every time it's something bad, something negative, throw him in jail.
Amen.
That's what the king said.
Alikuwa yani mfalme alikuwa hampendi kabisa.
Throw him in jail. Let everything be hard for him.
Alikuwa azungumzi mambo mengi mazuri kuhusu mfalme ule.
There was another king who said, look, don't. He said, oh, that's what you want? Okay, everything's going to be okay. Don't worry about going to battle. God is with you. And another king said, look, don't flatter. He said, tell me the truth. We want to know.
Akaona kuwepo jela, akasema basi wewe mambo yatakuwa mema, nenda tu kwenye vita. Mungu yuko nawe.
See, I told you he was going to come with something negative.
Akasema usimdanganye.
But people don't want the truth.
Watu wapendagi ukweli, ndio tatizo.
But God knows my name. God knows your name too.
Mungu lakini anajua jina lake na anajua jina lako.
But do you know your name?
Je, unalijua maana ya jina lako?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know where you stand with God?
Unajua tunaposimama na Mungu?
Hallelujah. And Enoch,
Enoko.
being, hallelujah, God translated him.
Enoch. Yaani kwa Mungu alimnyakua kiukweli.
Enoch, experience, dedicated.
Yaani ni mtu ambaye ana uzoefu na mtu ambaye alikuwa amejitoa.
Your name being described in the Hebrew as dedicated.
Jina lako linaelezewa kama mtu ambaye unajitoa, umejituma.
Somebody that walked with God and that God translated and he was not.
Mtu aliyetembea na Mungu.
God just took him straight to heaven.
Mungu alimchukua tu moja kwa moja kwenda mbinguni.
Huh? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What favor.
Yaani kibali cha ajabu sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're going to go to part two. We like to go to part two.
Tutaingia sehemu ya pili
And of our topic, God knows my name.
ya hili somo letu, Mungu analijua jina langu.
And we look forward to seeing you on the other side.
Tunategemea kukuona upande wa pili.
And we let the Holy Ghost stir you up. Let's get stirred up in the spirit.
Wacha Roho wa Mungu
Faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.